Habari za saizi watazamaji wetu wa ITV, karibuni katika kipindi cha Hadithi Club. Na leo utakuwa na rafiki yako Allen Nzuri, ila sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Hanti Teddy, Hanti wa watoto, akiwa na watoto kutoka sehemu mbalimbali. Karibuni.
Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo shangazi Teddy.
Marahaba, mambo?
Poa.
Habari za masomo?
Nzuri.
Karibuni watoto wa majumbani, unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo utuelimishe na utuburudishe.
Hapo zamani za kale katika nchi moja palikuwa na mfalme mmoja. Mfalme yule alikuwa anaitwa Marugujo. Mfalme Marugujo aliwapenda sana watu wake, na sasa alikuwa anahitaji kila mmoja aweze kuwa katika hali nzuri. Kwa alikuwa anahakikisha kwa yoyote yule ambaye alikuwa ana shida yoyote katika maisha yake, alikuwa anamwezesha kwa namna nyingine ili aweze kufanikisha malengo yake, ili kila mtu aweze kuwa na hali nzuri. Katika ile nchi kulikuwa kuna vijana mbalimbali, na hasa lengo kuu la yule mfalme alikuwa anataka kuhakikisha kwamba vijana wote hata kama yani hata wale watoto wadogo wanakuza vipaji vyao, kwa yoyote aliyokuwa na kipaji mbalimbali aweze kukuza kipaji chake. Miongoni mwa mafamilia zile katika ile nchi kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Dizeve. Dizeve alikuwa ni maskini na familia yake yote ilikuwa maskini. Alikuwa anaishi na mtoto wake mmoja pamoja na mke wake mmoja. Dizeve pamoja na mtoto wake na mke wake walikuwa wanaishi maisha ya tabu sana. Yaani kiasi kwamba hata kula ilikuwa ni shida kwao. Kwao wakawa wanahangaika huku na huku. Katika kufanya kazi yule mfalme akawa ameangalia ile hali kwamba kuna baadhi ya watu wapo wanaishi katika maisha ya shida, lakini akatafuta namna ya kuweza kuwasaidia vijana wote. Kwa hiyo akawa ametumia mbinu moja kwamba vijana yoyote au kijana yoyote atakayeweza ama atakayetaka msaada kwake hakikishe anakuwa mbunifu. Ubunifu mnaufahamu watoto wazuri? Unakuwaje labda? Hebu mniambie. Ehe, mjomba pale.
Mbunifu ni mtu anaotengeneza vitu.
Vizuri sana watoto wazuri. Mbunifu, yani kuwa mbunifu una uwezo wa kutengeneza kitu ama kikawa tofauti na wengine walivyokuwa wanafanya. Yani kama unaanzisha jambo lako linakuwa ni tofauti, yani huo ndio ubunifu. Yani unalibuni, unakuja unaliunda katika muundo tofauti ambao ukiweka mbele ya wengine, yani la kwako ama hata kama ni wazo linakuwa tofauti na mawazo mengine. Kwa hiyo yule mfalme alitaka vijana wale ambao ni wabunifu aweze kuwasaidia kwa namna nyingine, yani ile ya tofauti pia. Kwa hiyo yeye alikuwa amewaambia kwamba ili mtu aweze kumuonesha ile hali kwamba ana uwezo wa kumsaidia, alimwambia kwamba yeye ubunifu wake anataka wamuulize maswali. Wangapi mna uwezo wa kuuliza maswali? Swali lolote. Una uwezo eh? Kwa hata ukikutana na mimi mahala popote pale unaniuliza maswali, si ndio watoto wazuri? Basi ile ilikuwa mbinu ambayo alikuwa ameianzisha mfalme Marugujo ili kuweza kuwakwamua wale vijana. Yaani alitumia kuwaonesha ubunifu lakini wa kuuliza maswali. Na maswali yale aliyokuwa anaulizwa, alitaka wamuulize maswali yani mpaka yeye mwenyewe ashindwe kuyajibu. Lakini ukiuliza swali ambalo ana uwezo wa kulijibu, ina maana wewe hawezi kukusaidia zaidi, ataendelea kufanya nini? Kukuteka. Lakini ukimuuliza swali ambalo hawezi kulijibu, yani anakupa msaada mzuri, mali pamoja na vitu vingine vyote unavyovihitaji. Sasa katika ile nchi, baada ya kusikia vile mfalme ametoa tangazo ili aweze kuwasaidia vijana wale wabunifu na hasa wale wenye kipato cha chini, yani maskini ambao hawajiwezi, ili aweze kuwasaidia kwa namna nyingine. Kwa vijana mbalimbali wakawa wanajitokeza. Katika familia zile kulikuwa na kijana mmoja ambaye kwao walikuwa wana kila kitu. Lakini baada ya kusikia lile tangazo la mfalme, akaona kwamba ni vyema yeye aende. Kwa hiyo akawaambia wazazi wake wamtafutie usafiri, na usafiri wa kipindi hicho watoto wazuri ilikuwa ni farasi. Farasi mnawafahamu?
Ndio.
Mmewahi kuwaona wapi? Hebu jibuni wote.
Bichi.
Bichi.
Ndio.
Eh? Sabasaba. Kwa hiyo huwa mnaenda Sabasaba kwenye yale maonesho eh? Vizuri sana watoto wazuri, na maana kule nako mnajifunza mambo mengi. Kwa hiyo yule kijana akatafutiwa usafiri wa farasi, akapanda kwenye ile farasi, akawa amemtafutia mavazi mazuri ili akifika kule aonekane ni kijana mtanashati. Alipofika mfalme alivyomuona akamkaribisha vizuri, na kulikuwa na watu ambao walikuwa yani wale wazee wazee wengine wale ambao walikuwa wanakuwa wanajumuika pamoja na mfalme ili aweze kuulizwa yale maswali. Muda ulivyofika, wale wazee wamejiandaa katika kusikiliza yale maswali. Walivyofika, yule kijana akaanza kuuliza swali la kwanza. Ameuliza swali la kwanza, mfalme akalijibu. Swali la pili, mfalme akalijibu. Swali la tatu, mfalme akalijibu. Yani akawa ameishiwa maswali. Baada ya kuishiwa sasa, ina maana mfalme ameshatoa masharti kwamba utakapokuwa umeshindwa kuuliza maswali mimi nishindwe kuyajibu, ina maana wewe unakuwa mateka. Kwa hiyo unabaki pale, unakuwa ni mfanyakazi wa pale kwa mfalme, huwezi tena kurudi. Kwa yule kijana wamesubiria wazazi wake nyumbani, hakuweza kuonekana tena wala kurudi. Sasa jirani yake kulikuwa kuna kijana mwingine ambaye kwao yule mfalme yule baba Deserve yule ambaye kwake alikuwa ni maskini na alikuwa na mtoto huyu mmoja. Sasa kutokana na ile hali akasema kwamba siwezi kumpeleka mwanangu kule, kwanza sina usafiri wa kumpeleka kule, mavazi yenyewe anaishi kwa tabu sana, chakula chenyewe tunaishi yani kwa tabu, kwa hiyo siwezi. Lakini yule mtoto akawaambia wazazi wake kwamba mimi nahitaji nikajaribu bahati yangu, kwa hiyo naomba mnipeleke kule kwa mfalme, naweza tukapata mali tukaondokana na hii hali ya umaskini. Wazazi wakamsihi, utaenda kujaibisha tu kule, hatuna kitu chochote cha kukusaidia. Lakini yule mtoto akakataa. Basi alivyoona sasa anania kabisa ya kwenda kwa mfalme, mama yake ikabidi atafute namna ya kuweza kumsaidia. Akaenda kwa wajomba zake na yule kijana akaazima mavazi, yaani alimletea tu vazi kubwa tu refu akawa amevaa. Sasa usafiri huo ataufanyaje? Baba yake pia akaenda kwa rafiki yake akatafuta farasi, akamletea yule farasi akapanda. Alivyopanda akaondoka kwenda kwa mfalme. Hana kitu chochote cha kula njiani, yani kiu, yani jua lote lake. Yule mwenzie alikuwa amefungashiwa kila kitu, lakini kutokana kwamba safari ilikuwa ni ndefu, huyu mtoto ana mahala popote pa kushika. Sasa njaa inamuuma, kiu nayo imemjaa kweli kweli. Akaondoka. Wakati wanaendelea, kwa bahati mbaya zaidi, wakati wanaendelea na safari, yule farasi wakati anataka kukatiza hivi, sungura alikatiza. Sungura mnamfahamu? Najua wote mnasikia sana hadithi za sungura, kweli eh? Basi yule sungura akakatiza. Alivyokatiza, yule farasi akawa amemgonga, akawa amekufa pale pale. Baada ya kufa pale pale, yule kijana akawa ameshuka kwenye yule farasi, wakasimama. Alivyosimama akakuta yule sungura kweli amekufa. Akachukua akatafuta mamiti miti huko porini, akamchuna ngozi, akakoleza moto pale, akamchoma. Alivyomchoma akaanza kula, kwa sababu tayari alikuwa na njaa, yaani aliona kwamba hii ni bahati kwake, amepata chakula, kwa hiyo akala. Alivyomaliza ameona kwamba sasa ameridhika, akaamua tena kupanda kwenye yule farasi, wakaanza safari mpaka kwa mfalme. Mfalme alivyofika akawakarimu vizuri, akawakaribisha, wakaingia ndani, na tayari wale wazee wote walikuwa wako tayari kwa ajili ya kusikiliza maswali ya yule kijana ambaye amefika. Na wakati huo watoto wazuri, yule mwingine aliyokuwa tekwa yule hakuweza kuonekana, yani hakujulikana yuko wapi. Kwa alivyofika yeye akaingia uwanjani na wale wazee wengine pamoja na mfalme. Basi muda umefika, watoto wazuri, yule mtoto akawekwa pale uwanjani, wazee wote wapo na mfalme yuko tayari. Akaanza mfalme akamkaribisha kijana, karibu, uko tayari kwa maswali? Yule mtoto akaitikia, ndiyo niko tayari. Akasema basi anza kutuuliza maswali sisi tukujibu. Swali la kwanza akamuuliza, nimempanda baba, nimemvaa mama. Mfalme alivyosikia vile hana jibu lolote na wala hajui ni nini. Ehe, hebu uliza swali lingine kwanza. Akauliza, nimekula nyama si haramu si halali. Hilo nalo likawa gumu machoni kwa mfalme na wale wazee, wala hakuna alokuwa na uwezo wa kulielewa. Mfalme zote yani yuko katika giza.
Akaona kwamba huyu mtoto anaonekana na maswali kweli. Kwa hiyo akashindwa. Lakini mfalme kwa sababu ni mtu mkubwa, akaona kwamba hawezi kusema tu ameshindwa. Akasema kwamba kijana, lakini ninavyokuona kama umechoka, kwanza nenda kapumzike, ulale, kesho asubuhi muda wetu ukifika nitakuja na majibu ya maswali yako. Kwa hiyo wakamruhusu yule mtoto kwenda kupumzika. Lakini pale mfalme alikuwa na watoto wake. Kwa wale watoto akawachukua wale watoto akawaweka na yule kijana mgeni muuliza maswali magumu, yule ambaye alikuwa na ubunifu wa maswali, akawaweka mahala, wakawapa vyakula wakala kweli. Sasa wakiwa kule, mfalme akawaambia kwamba naomba mumuoji huyu mtoto, huyu kijana awaambie majibu ya yale maswali alikuwa anamaanisha nini. Sasa wakiwa kule wamekula vizuri, yule mtoto naye akajisahau. Walivyomuuliza, hivi wewe yale maswali ulikuwa unamaanisha nini? Umempanda baba, umemvaa mama, ulikuwa na maana gani? Yule mtoto akawaambia kwamba mimi nyumbani kwetu ni maskini sana. Kwa hiyo safari hii ya kuja kwetu sikuwa na nguo wala sikuwa na usafiri. Kwa hiyo nimempanda baba, maana yake ni kwamba baba kanitafutia usafiri, huyu farasi niliye kuja naye. Mama kanitafutia nguo kwa wajomba zangu, ndo hii niliyoivaa, ndo maana yake. Wakaitikia. Ehe, na lile lingine, umekula nyama si haramu wala si halali, lina maana gani? Akaanza kuwaelezea, aha, nilivyokuwa tunakuja njiani, huyu farasi amemgonga sungura, yule sungura akafa. Alivyokufa mimi nikachukua ile nyama nikaichuna vizuri, nikachoma, nikala. Kwa hiyo ndio maana nimesema hivyo, sijui kama ile nyama ilikuwa ni haramu ama ilikuwa ni halali. Aha, yani wale vijana wakamwangalia, wakamwonea huruma, maisha aliyoyaishi mpaka anafika pale kwa mfalme. Basi wakajifanya sasa kama vile walitaka tu kuhoji wajue maana yake pale, kumbe wao wameagizwa na baba yao ambaye ni mfalme. Walivyofika wakaondoka, wakamwandalia mahala pa kulala. Wale vijana wakaenda kumweleza baba yao maana ya yale majibu. Kesho yake muda ule ulikuwa umepangwa, wakafika wakamuita kijana, sasa kijana, njoo tukusikilize, tuna majibu ya maswali yako. Sasa yule kijana, wakati wale vijana wengine waliokuwa nao pale, kuna kitu walikidondosha. Alivyokidondosha yeye alikiokota tu kimya kimya hivi. Kulikuwa na mmoja, kuna mtoto mmoja alikuwepo miongoni mwao, kulikuwa na mtoto wa kike alikuwa na eleni. Eleni mnazifahamu? Huwa mnazivaa. Kwa hiyo akadondosha eleni yake moja. Alivyodondosha hii eleni, huyu kijana akaichukua akawa amehifadhi vizuri. Kwa hiyo muda ule ulivyofika, wakamwambia sasa tuko tayari kukupa majibu yako. Mfalme akaanza, lile swali lako la kwanza lilikuwa linamaanisha hivi, umeazima nguo kwa mamako, ameazima nguo kwa wajomba zako, na baba yako ameazima farasi kwa marafiki zake, au ni uongo ukweli? Yule mtoto akaitikia ni kweli. Swali la pili ulikuwa unamaanisha umekula nyama si haramu wala si halali, maana yake mlimgonga sungura mkala ile nyama na wala hamkujua kwamba ilikuwa ni halali ama ni haramu, kwa sababu maana ya kwamba haijachinjwa na mtu yeyote. Yule kijana akaitikia. Wakati anaitikia sasa akawa anaanza kushtuka, haya maswali wale vijana si waliniuliza nikawaeleza? Akatulia. Sasa tupe maswali mengine, sisi tuko tayari tukusikilize. Yule kijana kwa sababu alikuwa anafikiria haraka, yani alikuwa ni maskini lakini alikuwa na akili ya kufikiria haraka sana. Pale pale akakumbuka, jana si walidondosha eleni yao nikaiokota. Haya, akamwambia kwamba swali lingine nililonalo leo liko hivi. Jana nimetega mbawala wangu, mbawala akakimbia akaacha manyoya yake, nipeni jibu. Mfalme akafikiria, akainama. Wale wazee wakawa wanaangalizana, huyu mwingine huyu mwingine, labda kuna mtu atajua lile jibu ampe mfalme au ampe yule kijana. Wakashindwa. Pale pale mfalme akafikiria, akasema, kijana, wewe una busara sana, kwa hiyo hakika wewe utakuwa unastahili kupata tuzo. Yule kijana wakamshangilia, wakamnyanyua pale, wakaenda kumletea mali nyingi, dhahabu, almasi, pamoja wakamwongezea na farasi wengine na watu wa kumsindikiza mpaka nyumbani kwao.
Yaani waliingia nyumbani wakiwa wanashangwe na vigeregere. Wazazi walivyomuona yule mtoto hawakuamini, walimshangilia, mtu ameleta vitu hivi. Kutoka siku ile akawa ameondoa umasikini katika familia yao. Watu wakawa waliowazunguka wakaanza kuwashangaa, hawakutegemea kwamba huyu mtoto angeweza kuleta ushindi mkubwa ule kutokana na ubunifu wake wa kuuliza maswali. Na hadithi yetu imeishia hapo.
Hongera. Shangazi.
Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Mjomba hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tuwasaidie maskini.
Hongera. Aidi.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tupende kuwasaidia maskini. Watoto wazuri, mnapaswa kuwasaidia maskini. Kuna wenzenu mnaishi nao, mnasoma nao, unakuta hawana ule uwezo. Kwa hiyo kumsaidia maskini sio lazima eti umpe pesa, mpe hata kalamu ama daftari ama nini, mawazo tu. Ukimpa hata mawazo yeye atamsaidia. Mnasikia watoto wazuri? Kwa mpende kuwasaidia wenzenu, mjifunze kuishi kwa upendo. Mwasaidie kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba mnawakwamua katika ile hali ya umaskini. Usipende kumwona mwenzako hana kitu siku zote na wewe ukafurahia ile hali. Yawezekana anaishi katika mazingira magumu, uwezo hana, matokeo yake anashindwa kusoma. Kumbe wewe ambaye unaishi naye, ambaye ndio jirani yake katika masomo, katika familia kule, unaweza kumsaidia na yeye akaondokana na ile hali, akawa na mafanikio makubwa katika maisha yako, kama tulivyomuona yule kijana katika hadithi yetu. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Mjomba pale.
Hadithi yetu inatufundisha kuwa wabunifu. Hongera. Ismaili.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu pia inatufundisha tuwe wabunifu. Mtoto mzuri unapaswa kuwa mbunifu. Yaani ubunifu una uwezo wa kufanya kitu, kuanzisha jambo, wazo ambalo litamfanya mtu awiwe na wewe kwamba wewe ni kijana ambaye unaweza kufanya kitu. Hata wakikupa kusimamia kitu fulani, una uwezo wa kufanya bila shida. Sasa ninyi mnakuwa watoto mnashindwa hata kufanya nini, kufikiria kwamba hiki kitu naweza nikakifanya hivi, nikaleta hiki kitu. Kwa mfano kuna hizi chupa hizi hapa, mna maji haya hapa, mnayapata haya maji. Unakuta maji yako hapa, unaweza wa kuchukua hii chupa ukaifanyia ubunifu wako, aidha ukatumia kama mapambo kwenye mazingira yenu, badala ya kutupa kama takataka, mkatumia kama yanakuwa kama ni mapambo, badala ya kuweka mawe yale katika mipaka, labda mnataka kupamba maeneo yenu, mnatumia hizi chupa. Huo ndo nini? Ubunifu. Kwa hiyo jifunzeni kuwa wabunifu. Vipaji mbalimbali mnavyo, mna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mimi na imani mkifikiria, akili zenu mkaziweka vizuri katika mchanganuo ulio imara, mtafanya mambo makubwa mazuri na mtakuwa na mafanikio makubwa.
Mara baada ya kusikiliza hadithi kutoka kwa Auntie Teddy, na sasa ndio tukapate ujumbe wa wiki hii.
Sasa watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Alikadhalika watoto wa majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tupende kujiamini tunapokuwa tunafanya mambo mbalimbali. Kwa mfano, wapo shuleni unasoma, mtoto mzuri, unatakiwa kufanya nini? Kujiamini. Mwalimu anakuuliza swali, jiamini, ujibu kwa ufasaha. Usianze kusema mimi sijui, mara sijui nini, unainama, unafanya nini, ambavyo vitu ambavyo havieleweki. Jiamini. Hata kama uwezi jibu unalolitoa, hata kama utakosea, huyu mwalimu si atakurekebisha, atakwambia vizuri, lakini hapa ulitakiwa uende hivi na hivi. Kwa hiyo jitahidini kufanya nini? Kujiamini. Hata unapokuwa unafanya kazi nyumbani, mama amekupa kazi, unaanza kusingizia, oh, mimi siwezi kuosha vyombo, mama ananionea, mama anafanya nini? Hapana. Jiamini, fanya pale unakofikia. Ukishindwa, mwingine atakuja kukusaidia. Na ndivyo katika masomo. Umeshindwa, unamfuata fulani anayeelewa Vizuri. Usianze kuweka nini uoga, jiamini kwamba mimi nina uwezo wa kufanya hiki kitu na kikaleta mafanikio makubwa. Yaani kujiamini kwako ndiko kutakupelekea wewe kuwa na mafanikio makubwa, lakini ukianza kufanya kitu kwa uoga uoga, watoto wazuri, unakuwa na mashaka, matokeo yake unakuwa ufanikiwi. Lakini ukijiamini ukasimama imara, mimi na imani watoto wazuri mtakuwa ni watoto wazuri wa kuigwa katika familia zenu na jamii nzima zinazowazunguka. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Hadithi Club. Ulikuwa nami mtangazaji wako Allen Nzuri. Asanteni na Ijumaa njema.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.